Naam, asalamu alaikum na karibu popote pale ulipo. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Ni mashindano ya SilentOceanRamadhanCup ambayo yanaendelea hapa katika viunga vya JK hapa Mnazi Mmoja. Mambo ni mazuri kweli kweli. Al Mahara dhidi ya Jefag katika uwanja huu. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu Leonard Musikula. Tuko hapa kukupa simulizi tamu na ya kusisimua katika haya. Kwenda kutafutwa sasa. Al Mahara imepenyezwa pasi tamu, lakini anakaa vyema mlinda mlango Aman Ahmad anahakikisha
Iliweza kupigwa pasi nzuri sana, lakini pasi ya mwisho ambayo alikuwa anaenda kutafutwa mshambuliaji Mrisho Yohana haikuweza kufanikiwa. Amekuwa akipiga pasi nzuri kweli kweli. Ni mchezo ambao unapaswa kujali pia afya ya mwenzako, ndio maana ukimchezea ndivyo sivyo. Ya pana shaka mguu wa mchezaji wa Al Mahara ulienda moja kwa moja. Wa zamani pia wa ligi kuu soka Tanzania bara amefanya kazi kubwa sana. Leo akiwa anacheza Al Mahara haujaweza kutumia ama kutumiwa katika mechi hii ya leo.
ni pasi ile ambayo imepenya sasa kwao. Sasa Jefag imewekwa vipasi kule, acrobatic inakataa. Hey, ilikuwa nafasi ya dhahabu ambayo wameitengeneza hapa Jefag ICD. Mshambuliaji huyu hatari kabisa.
Ilikuwa ni pasi nzuri katika eneo la nafasi nusu, ikawekwa V-pass ambayo
Wamepokwa mali sasa, ni Jefag ambao wanasonga mbele. Hey, tana watu kazi. Huyu ni Mudi Chape akiingia katika kitabu cha mwamuzi, na ni kadi ya pili wanaipata Al Mahara.
amekuwa akifanya kazi nzuri kweli kweli. Dennis Babalika
Imekuwa sio story tena. Ni dakika za kipindi cha kwanza, dakika 30 zimetimia ama kutamatika, na timu zote mbili hakuna ambaye tumeshuhudia bao kwa upande wowote. Akitazama saa yake mwamuzi Kevin Martin. Naam, asalamu alaikum, na tumerejea tena katika uwanja wa Jakaya. Ni SilentOceanRamadhanCup 2024. Tuko hapa ni Al Mahara dhidi ya Jefag ICD. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza pasina bao kwa upande wote. Kipindi cha pili ni hadithi ambayo itaisha vipi, kwa maana ya nani ambaye ataondoka na alama tatu. Cheza pasi ile sasa, lakini kwenda kunao mpira ule. Mchezaji wa Al Mahara akitaka kutumia ile kile ambacho alikifanya Suarez katika World Cup dhidi ya Ghana.
kufanya kile ambacho alikifanya Diego Armando Maradona, lakini yeye ameonekana kabisa wazi wala haikuhitaji.
Anaingia katika kitabu cha mwamuzi kwa kuchukua kadi ya manjano. Jaribu kutikisa kwanza, ya pili ndani ya boksi kule, anaweka mpira mwingi kweli kweli, anaweka kambani. Ni hadithi gani unatamani kuisikia? Ni story gani unatamani kuisikia na kuhadithiwa na msimuliaji mzuri? Basi ni bao matata linafungwa hapa, ni bao ambalo linawaamsha katika hamasa kubwa. Tazama kitu kizuri ambacho kimeleta furaha hapa.
Dennis Babalika cross mujarab kweli kweli, lakini what a free head ambayo imeenda kuunganishwa na mchezaji wa Jefag ICD. Nilizungumza uwezo mkubwa ambao yupo nao Dennis Babalika.
Bado shida iko pale pale. Jefag imepenyezwa nafasi nyingine kule, anaweka shuti la chini chini kule, anakosa kumalizia. Hey. Unakataliwa mpira ule sasa. Dennis Babalika anaujaza ndani kule, oh, unakataliwa na mlinzi. Hey. Kataliwa na mlinzi, umaridadi mkubwa, na Dennis Babalika aliona ile, alifanika shule,
Niklas Zula alifanya hii, lakini what a clearance kwenye mstari kabisa, unaweza kusema hivyo. Mlinda mlango hapa alikuwa na subiri tu nyavu zicheke.
na kadi ya manjano inatoka kwa Yaya Manga. Uhuru Selemani anaijaza cross ndani, majanga kule sasa. Oh, mlinda mlango anapambana kabla hatari haijafika, lakini
Waliweza kuonana vizuri safu ya ushambuliaji ya Al Mahara, lakini cross ambayo imeenda kuchongwa na Uhuru Sulemani ambaye yeye ni kiungo wa kati, lakini wakati huo analazimika.
Control. Ni dakika 60 za mchezo zinakamilika katika uwanja wa Jakaya. Alama tatu za muhimu kwa Jefag ICD. Al Mahara wamejitafuta, wamejitafuta, hawajajipata. Full time Al Mahara 0 Jefag 1.
ICD Almahra wakitoka kwa maana ya wamepoteza bao
Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Leonard Musikula. Mpaka sasa hatuna ziada.